Yeah. Watunguyas, welcome to the Gideon Show. Leo niko mtaa ya area ya Makadara. Kuna jamaa mmoja alikuwa amehit sana kwa ma news media houses za National TV ambaye anaitwa ni Bonny. Bonny ni msee ako na story moja very inspiring na ni story moja ya kumotivate sana. Ni jamaa ambaye amekuwa kwa crime lakini alitransform. Ni upcoming artist ambayo ameweza kujua ako na talent. Alikuja kujua later ako na talent after ametransform. So guys, niko hapa area ya Mada, Nairobi West, Nyayo, that's the location. Niko hapa kwa Reri, that's where huyu jamaa anaishi. So niko hapa kumsurprise, nimemtafuta sana ndio niweze kupata news yake naweze kutumotivate, naweze kutuinspire. So guys, naenda kumsurprise, sijui vile ataichukulia, but let's go and do our show. Wasee Watunguya, sasa as you can see nimefika base ya umse ambaye amereform, anaitwa Bonny Rapper. Anaishi kwa slum moja hapa karibu na Madaraka, so ndio nataka kumkuta tuone kama atatupatia story. I hope atatupatia story kwa sababu ni tense kiasi, but niko na roho cause nataka kuleta news ya kumotivate na kuinspire. Okay, Watunguyas, let's go and surprise.
Asome das.
Yaani wewe unaita watu hapa na utuambie bana ni nini?
Cheki, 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 niko hapa hivi kutembelea Bonny mazee.
Hata kwetu kutamwi nini brother?
Nini?
Nini?
Wewe tulia wewe.
Pia jikate.
Hebu cheza chini, hebu Ngoja tujieleze.
Tusikie, hebu tujieleze. Ngoja tujieleze. We, tulie bana, achana na eka kutulia. Nguyas, karibu sana kwenye show. Niko hapa nimempata Mr. Bonny, Bonny the Rapper. Niko hapa katika base. Wameniletea shida lakini finally wamenikubali tuweze kukuwa na ngumzo, tuongee na artist hapa Mr. Bonny. So guys, keep on following, keep on sharing and keep on subscribe na tuweze kushare more and more, tuweze kuinspire na tuweze kumotivate. So tuko hapa, nimefika kwa base, niko na Bonny hapa tena. Mr. Bonny, habari ya madesi bana?
Yeah. Afiti sana.
Karibu kwenye show. Mi naitwa Gideon Onguso.
Yeah.
I think kama umesikia show yangu
Nimesikia show hata nilikuwa ni juzi nilikuwa na coach.
yeah.
Yeah.
Okay, so nimekuwa nikisikia story yako kutoka last year, ukakuja ukapotea, so imenibidi nifuatilie, nikufuatilie, nikutafute juu hata simu hauna.
Yeah.
Saa imebidi nikutafute mpaka nijue base ndio tuweze kujua mambo yako, kwa sababu show yangu ni ya kujenga mavijana na kuweza kuwa motivate, kuwa inspire, at least wasee waweze kuelewa vile maisha iko.
Kweli. True that.
Unajua kama uko na story yako unaweza ambia wasee wangu hapa hivi wanataka kuwa inspired, waweze kuwa motivated.
Yeah. Yeah.
Yeah, so Bonny, karibu kwenye show. Unaweza jitambulisha kwa majina yako, alafu tuweze kukula ngumzo bro.
Yeah. Okay, kwa majina naitwa Boniface Kimanyano Ayoti. Mimi nimezaliwa ghetto ndio, lakini life yangu yote imekuwa ni hapa Mada City Cotton. Nimekuwa niki vitu zimekuwa zikihappen, lakini mimi ni reformist. Nilijaribu kufanya vitu zingine mob, najua mlizi watch kwa ma media wote Boniface Kimanyano Ayoti, lakini mimi ni reform. Nilishukuru sana vile nilikutana na Sync, nikakutana na Mula Record. Walinipata pale nikiimba, nilikuwa napiga, mimi hupiga mamtungi hapa, nikacompose ngoma, la wakaniambia najua naweza nishutia video, na mimi nasema tu ni thank you kwa sababu sikuwa najua kama naweza kukutana na Gidi, si ndio Gidi?
Yes man.
Thank you bana, hata vile umeniget bana, wewe umepitia mbali kwa mareri huko.
Karibu sana. Nimekutafuta bro.
Mimi sipatikanangi, muanga nika do muanga nimelost. Kwanza na hii corona, mu lost siwezi kupatikana.
Upatikani kabisa. Okay.
Lakini mimi na give thanks sana vile tuko o area wote na pana wase wote wako area, kina Bese wako area na tambua kina yeah.
Yeah. So hii ndio mtaa yako, hii ndio base, hapa ndio home.
Hii ndio mtaa, hii ndio mtaa, hii ndio mtaa, hii ndio mtaa. Sasa mimi nakaa hapa niliamuaje badala ka ghetto kusumana sumana na watu. Ndio ghetto naweza kaa, lakini badala kuharibiwa jina ama Temptation, nikaamua niache, wacha nikuje tu nikae mahali nianze kitambo mimi survive tu kujuu watu wanakaa huko, si ndio?
Yes. Yeah.
Nikaamua nikae tu mtaa kwa sababu one day najua tu God ndo atakuja kuniinua, si ndio?
Yes. Yeah.
Vile kama story ya Job kwa Bible, Job aliteseka sana. Vile alikuja kuambiwa watu wake walikuja angukiwa na keja, bana, lakini akaluzi kila kitu bana, kila kitu akashikwa na mavidonda, lakini kitu moja aliambia God, thank you, jina lako litukuzwe.
Kweli. Wakaangukiwa, akalose vitu, akapoteza. Yeah. Yeah.
Na mimi hupenda kuwa mwaminifu tu pia sana.
Yeah.
Napenda vile nacheki watu wase vile wanakaa hivi wako poa. Na ile kitu naweza taka kusema tu kitu moja Gidi.
Kweli.
Juu unajua vijana sasa kabla wa change, muambegaje vijana. Usijaribu maze crime iko ni kama system kwa maisha yako.
Ni kweli. Yeah.
Yeah, usijaribu system iko ni kama crime iko system kwa maisha yako. Juu maboys wangu wamededi na wakidedi mama zao ndo wana cry.
Kweli.
Na cheki.
Yeah.
Yeah, mimi yeah.
So Bonny, unajua yeye ni msee uko na story moja ya kuinspire, ya kumotivate.
Yeah.
Nilikuona kwa TV, nikakusikiza kwa radio.
Yeah. Yeah.
Story yako ilikuwa imehit sana last year kwa sababu uliamua kupeana story yako ndio at least wasee waweze kujua kuna magangster tuseme hivi, lakini wanaweza badilika, si ni kweli?
Kabisa. Yeah. Yeah. Yeah.
So kenye nataka kuuliza, cause nilipitia Mulla Recordz ndio nikasikiza nikisample ngoma zao, nikasikiza kuna ngoma hapo, kuwauliza wakaniuliza kama nakujua, wakaniwekea kwa YouTube ndio nikakuona kwa, ilikuwa ni Radio Maisha, Radio Jambo I think.
Yeah. Yeah, Radio Jambo.
So nikaona ukipeana interview yako umekuwa kwa Ibro, so umepeana story sana last year.
True that. Yeah.
So ikani inspire kwa sababu hii show yangu ni ya ku change life ya wasee, at least waweze kuelewa maisha kwa njia nyingine, sio lazima kuwe kwa crime ndio tuweze kusurvive.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hii story ikanitouch sana, ndio imenibidi nimekutafuta, nimekupata saa hii.
Yeah.
So kenye nilikuwa nataka at least tuweze kumotivate, uko na talent ya kuimba.
Yeah. Yes.
Ukikuwa kwa life yako ya ghetto, ulikuwa unaimba bado, ulijua aje uko na hii talent?
Nilijua niko na talent juu mimi nilikuwa naimba secular. Nilikuwa napenda kupiga madem ngoma, vile mamazi wako wapoa, mahaga nini.
So ulikuwa msema dem madem tu hivi, maaga hivi.
Madem basa kwa sonda wote nini.
Okay, sawa. So anyway, wewe ulikuwa lover boy na bado wewe ni lover boy.
Kabisa, pussy mechanic yani.
Okay, sasa nikuulize hivi bro, life yako imekuwaje kutoka kwa crime ndio ukaweza kuchange, ukaweza kukuja ukafika hapa pale uko saizi?
Yeah.
Life yako ya crime kidogo tu ile unaweza guzia kama ka story tu, ku testimony tu kidogo, ile tu kidogo kiasi tu, ndio at least wasee pia waweze kujua kweli ulitoka mahali fulani ndio ukafika kwenye huko, kwa sababu hii ni transformation, na unajua transformation ikujangi mara moja, ni journey.
Ah, yeah. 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 Yeah, true that.
It's a journey to transform, kutransform ni safari.
Yeah. Yeah.
So how was your life? Maisha yako ilikuwa vipi bro?
Life yangu ilikuwa tricky, ilikuwa tu ni dimanga tu sana.
Yeah.
Juu mimi mwenyewe zile vitu nilikuwa na do ilikuwa ni tricky, unacheki kaa tuseme kukataa madem nini mapolisi, si ndio? Ilikuwa nishachukuliwa tu poa, lakini mimi nilikuwa nimeingilia crime.
Ulikuwa umeingilia crime.
Nilikuwa nishaingilia crime tu sana tu sana.
Yeah.
Ndenga nilikuwa na change, lakini nilikuja nikacheki mahali kama maboy wote wamesonga, maboy wote wamededi, mimi ndo nimebaki. Unacheki?
Kweli. So ulisurvive katika hiyo crime, life ya crime, wewe ni survivor.
Sasa mimi nika survive. Yeah. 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 Kama tuseme kuna siku nilipigwa ndenga na juu ya mguu, si ndio? Nikajipata niko mochari kukatakatwa.
Oh, unaona kuna scar.
Nikajipata niko mocha, kuamka nikajipata Kilimani Police Station. Mimi sikuwa najijua naenda wapi ndio wapi.
Yaani ulipatikana ulikuwa kwa crime scene, ulikuwa umepigwa na mob justice kwa kitu ilikuwa imehappen, alafu ukajikuta kwa mochari
Yeah. Yeah, ilikuwa ni ngori kwa sababu tulikuwa tumeshika gari hapo Bellevue.
Bellevue hapa Mombasa Road.
Tulikuwa tumeshika range hapo.
Yeah.
Tukapata siaka siaka ni zilikuwa tuna exchange nini. Lakini mimi nasema tu ni poa tu kwa sababu nisha change. Kama ukienda kwa Bible, ukienda John 10:10 inasemaje? Na ni shetani alikuja kugondi, kudestroy alafu kumada, si ndio?
Kubondi na kudestroy,
Lakini mimi hakuweza kunimada because ni God.
kumada ya. Wewe ni msee Bible eh?
Just seed, yeah, just seed himself, no.
Wow. Yeah. So ukaamuka ukiwa mochari and then the next place ulijikuta ulikuwa Kilimani.
Bana. Yeah, vile niliamka kuguza hiyo mlango wa gate hiyo ya ICT, nikapata imetingwa. Sasa huyo msee akangatua na nje, huyo msee sijui ni undertaker, wakagantua nje.
Attendant au
Kufungua na jaki, kufungua hivi key zilirudi down.
down.
Kuamka kunipata nimesimama nilitoka Siaka. Mimi nikatoka Siaka na
Kutoka Siaka kama umeinua teke teke.
Nitoka naye siaka kwa sababu mimi nilikuwa nataka tu hiyo juu nilikuwa na boxer. Nilikuwa nataka tu hiyo yake ya photo yake ni lakini alikuwa anaona ni huyu mtu amerauka na unajua wase wakishadoza wamedoza kabisa.
Nguo ya kwa sababu mochari mazee, hata mimi nanisio ukiingia mochari wewe ni umededi.
Nilipelekwa nikaa sijui.
So ulikuwa hell na ukarudi.
Bana nikarudi.
God anakupenda bro.
Bless the Lord.
Yeah, so sasa tuongele kuhusu story za media, maanake ulionekana media sana. Hii story ukionekana media, si bado ulikuwa umetransform, ulikuwa umejidiscover wewe uko na talent ya kuimba.
Yeah. Yeah.
Na after kupeana story yako kwa media, kuna usaidizi yote maybe umeget
Hakuna help yote please. Afadhali nikilala sasa God anichukue kwa hii Gideon Show.
kwa hizi media houses zote umehit? Kwa sababu nikiangalia YouTube ulikuwa umehit sana, at least umetembea sana.
Yeah.
Juu story yako ni story ni tamu, ni story yenye mtu ordinary akisikiza inamtouch in a way that anataka kujua zaidi. Huyu msee kama alitransform akakuja hivi, aliendelea wapi? Yenye imenifanya nikutafute ni ile song yenye naona umetoa, umefanya kazi mzuri sana buda.
Yeah.
Hiyo kazi umefanya ni kazi poa sana.
Thank you. Bana, blessed love. Yeah.
So kwa hizi media houses hukusaidika kwa one way or the other?
Sikusaidika juu baba, let me tell you the truth. The truth shall set you free.
Shall set you free.
Yeah. Hakuna kitu mimi walikuwa wananiambia mpaka fare nilikuwa natumia fare yangu naenda hivyo juu mimi nilikuwa nataka kuongea juu unajua ni God work, unaona, Jah work must be done, unaona.
Yeah, Ijawa. Yes, kweli. You are delivering the message.
Nilikuwa na yeah, the message my boys wala huko nje wana change.
Wakusikie pia waweze kuchange, waweze kufollow pia hiyo.
Yeah.
Okay. So sasa kitu ingine naweza taka kuuliza, kwa sababu pali uko saizi unafikiria namna gani? Ni nini umekuwa, kwa sababu naona umeimba, uko na song ngapi saizi?
Song ni mob mpaka sasa hizi kitaka kukuja zinakuja.
So song ziko.
Mob sana, mob sana.
So Mula Record ndio imekufanyia hii.
Bana, Mula Record, mother give thanks to Mula Record kwa sababu na Vicky Jones kupatana na Yanke, unajua pia ni msee Kilifu Mbuya.
Yanke ya Cliff Ambula.
Huyo msee kwanza, huyo msee walinipatanga pale nilikuwa nimerelax tu.
Okay.
Sisi nilikuwa nimerelax pale kwa Dimanga.
So walidiscover talent yako wakipita tu, wakakuona ukifanya mambo yako.
Yeah. Wakapata nikidu vitu nilikuwa napika mtungi juu mupe na watu wote hata mtaani mu watumbuiza City Cotton hapa na patia music na music alone shall live.
Yeah. Mtungi tu. Yeah. Yeah. Okay. Kuna unaweza toa kitu kidogo hivyo.
Yeah.
Unaweza hebu. Okay, wasee, sasa tuko hapa na Bonny, wacha atuguzie talent yake, at least aweze kushowcase ile hidden talent yako nayo, kwa sababu ni msanii anajua kurap, anaitwa Bonny Rapper.
Yeah, himself.
Bonny, si unaweza guza kitu sasa tusikie at least
Jasid. Hiyo anga ni haraka juu ngoma anga zinakama. Kama hata kama ni kurekodi saa hii ni vile tumekosa tu wa kupeleka ma studio nini nini, lakini mimi nasemaje ma video zikiweza kutoka manini, ngoma ni mingi, ngoma si kiasi.
zinakaa Yes. Vida tutapiga,
Music alone shall live, Bob say so.
vida tutapiga.
Hebu nisaidie na mtungi hapo kwanza nipige ngoma moja hapo kiasi hapa. Kwa hiyo sawa, ndo hii sawa.
Piga kitu, piga kitu, piga kitu. Sasa ni gani? Tuendelee tu.
Ngoma ile ngoma mupenda kumbianga God, mupenda kumbia Christ.
Gospel.
Simbiangi mademani juu mamazi tunajua tu ni wetu bado tunawapenda baya sana.
Mamazi ni wetu, ni wetu. So sawa.
Lakini mupenda God. Yo, tuko poa ndio Gideon Show, tunawakilisha ndio kwa makanisa, Bandirapa ndio Matamisi Lexom, nimewakilisha ndio kwenye dance floor. Christ alinitoa pia far, good God of my salvation, stand it upon this generation, nothing which I can do, nothing which I can say, Almighty Christ, him lead my way, he might God and protect night and day, so I'll never fade away. While mixing niko poa ndio Matamisi Lexon, nimewakilisha ndio City Cotton, tuko poa ndio mate, mimi siwari, nimekuja ndio kwenye disa, niko fitia. Christ ulinitoa pia far, wengi wamedai na bado niko ai usiku na mchana, mwingine wananidis wanasema eti mimi ni msee wa kamoteso. Niko poa ndio mate, siwari so mrapa nina hapa pia riso City Cotton imenilea kijeshi, so niko poa ndio mate, siwari so kina Suzy kina wote tuko pia poa mbese usiflexo tamasha au flekini tuko poa ndio Asisco tunaruka ndio kwenye dato.
Oh.
Okay, bora ndio mate siwari so Felix na the pastor, blessed love, niko poa ndio. Kwa hiyo yeah.
Wow, Buda. Umeiva Buda.
Napenda music alone shall live bana.
Umeiva bro. Umeiva, umeiva, umeiva. Umeiva. Wow, Bonny.
Yeah.
So unaweza fanya mambo namna hii.
Yeah, mi napenda music alone leo juu niliamwaje after kufanya crime, unajua Bible inasemaje, mjitahidi kufanya vitu poa juu unajua kuna mtu alikuwa anajitenga Paul.
Yeah,
Paul akita King Saul alimada watu wa God mbaya sana ni wana wa mada, lakini kisa vile alichange.
Paul. Yes.
Unajua kuna mtu ameandika Bible kwa Bible mwenye ameandika verses mingi ni Paul.
Ni Paul, yeah.
Sine Paul ndiye ameandika verses mingi zile vitu alidu, lakini msemangaje kama unapata kama Devi tuseme Devi kwa Bible, Devi alikuwa ni mtu anapendwa na God na alikuwa mwaminifu na alikuwa na Psalms, ukisoma Psalms tu vipoa, alikuwa anapenda kufanya, alikuwa kila pia alikuwa ni madara, lakini aliamini tu God.
Ni kweli. Wow. Yeah, David. Yeah, Psalms. Yeah. Ni kweli. But alikuwa anajua kufurahisha, yani alikuwa anajua vile anaweza, tunaweza sema aje, alikuwa anajua kubless God.
Yeah.
Alikuwa ni msee.
Bana sana praise God na God akamwambiaje, nataka unitengene, alikuwa anataka kutengeneza God keja, si ndio?
Yes. Kweli.
Church ilikuwa ni build God church temple, lakini akamwambiaje, kuna mtoi wako Solomon ndiye atanitengenezea church.
Yes. Yeah.
Lakini David alikuwa ni mtu mpole, alikuwa ni kila, lakini God alimpenda kwa sababu ni aje, alikuwa anapenda kuomba forgiveness, alafu alipenda sana na God, alikuwa mtu godly tu sana tu sana.
Alimpenda. Yes. Alikuwa tu msee godly. Wow.
Nataka mwisho napata Solomon alimtengeneza pia keja. Na mimi mpenda kuambiaje wasema vijana kwanza,
Yes, hiyo ndio message nataka ifike huku nje.
cheki vijana bana, unajua ni aje, life ni ngori.
Waelezee mazee.
Cheki boy, msifanye crime kwa nikaa system katika life yako please. Cheki ile life nimepitia ndio. Na sasa niko strong na dungoma, niko poa ndio mazee. Lakini maboy bana, wacha niwaambie kitu moja. Hii ujinga, hii manga mko nao. Mko na manga ngine ya kuvalishwa pampers na bomba kuna pussy dead. Wacha niwaambie kitu moja, wacheni ujinga, si ndio? Change ni kitu moja ya maana sana.
Change ni kitu moja muhimu.
Change kwa sasa hii time ya corona bana, vile ulikuwa umevaa mask pia.
Nimekuwa mask niko nayo.
Nasikia kwani imeenda aje?
Mask niko nayo bro.
Sasa mimi nafunga kitanda buch bana. Iza. Lakini maboy, mimi ile kitu naweza kuambia maze, keep change. Chechini bana. Life ni ngori. Fika kwa Bible kama tuseme kama sahii Gidi, naweza kuambiaje?
Yeah.
Sahii tuko na Lutheran Church. Wanakamingi hapa, wanatuongelesha
Oh, oh, mnakuanga na crew na group ya church inakuja.
wanakamingi Monday to Friday, wanakaa wanatubongesha, wanatuambia kuhusu life ya kuchange.
Yeah. Yes. Ni kweli.
Na maboys tuna change tu, alafu kuna kachama kamefunguliwa hapo.
At least mko na kachama?
Kambakuri mbakuri daily.
Okay.
Mbao, mbakuri ni mbao.
Bakuli ni mbao.
Kama mbao, kama mbao daily daily.
Okay.
Na kana wasave one day unapata kuna time tunakaa hapa life yetu yote.
Yeah. Ni kweli.
Na like tuseme kama mimi, hii ni kwa muda.
Hii ni kwa muda, ni kwa time tu.
Tuseme kama mimi sasa vile nakaa hii life.
Yes.
Mimi nasemaje ili nipata hivi, lakini mimi nasema one day vile sasa hivi nishaanza kuingia kwa music.
Ilikupata hivi. Ni kweli.
Najua God atanibless, atakutumia ama nitumie mtu wote ako nje huko juu ya juu blessed love juu napenda sana mwanga ile kitu mudu sahi mwanga na nabonga na mayouth na wamenta maboys wote wana change.
Ni kweli bro. Ni kweli. Yes I. Blessed. Yes. Yes. So kuna vile umecreate awareness ya kubonga na mayouth hapa na kupanga nao vile wanaweza change, wasaidike, wasonge mbele, kwa sababu unajua hatuwezi kukaa hapa forever.
Yeah.
Hii ni life ya muda tu, bora uko focused na unajua kenye unafanya Bonny.
True that, yeah.
Na napenda sana vile unaongea kwa sababu unaonekana uko useful to the community.
Yeah. Sana
Kama uliget kutransform kutoka kwenye ulikuwa kwa crime na uko hapo, kuna mambo mazuri, mambo matamu.
kabisa.
Sasa Bonny, juu show yangu ni kuinspire na kumotivate.
Yeah.
Sasa mi hufanyanga kitu inaitwa kumarket ama kuongea na wasee huko nje. Kuna msee huko nje anaweza kuwa pia anaona story yako vile iko. Wasee huko, unajua Kenya tunapendana sana.
Sana.
Kenye unataka kuona tu ni kenye unaweza fanya. Kama wewe unajua vile nimesikia story yako ndio imefanya nikutafute. Wewe ni msee utakuwa unaweza fanya kitu, na kwa sababu kuna ngoma zako umesema umeandika, kuna moja already najua inaimba. So kwenye huko sasa hivi ni kitu gani ungependa usaidike nayo? Maybe kuna msee mmoja huko nje anaweza ona Bonny anahitaji usaidizi, akusaidie. Ni kitu gani unaweza saidika nayo?
Mimi kitu naweza penda sana nisaidike tu sana.
Yeah, utoke kwa hii life.
Nitoke kwanza kwa hii life. Juu unaweza ona ni yao, lakini unajua kuna emergency door, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Unaweza pata mlango, kuna mlango ambao lakini ukuta ni juala, si ndio?
Ukuta ni juala, si permanent.
Si permanent pia sana. Mimi naweza taka kutoka kwa hii life kwa sababu hii life ndio nilistart nao kitambo, ndio. Mimi nataka kukaa life yangu poa. Alafu mimi nataka kuambia gava, kitu ya kwanza tu gava. Kwa sababu ukienda kumenta mtu, mavijana sasa hivi ukitaka kureform, kuwa mentor, unajua huwezi pata mtu spiritual food na mnyime physical food.
Ni kweli, ni kweli.
Lazima ubonge naye, lazima umpatie ashibe na asikize neno, si ndio?
Lazima both sides. Lazima ushibe kwanza ndio
Mimi naweza taka kuambia tu gava, kama naweza nipiga tu hiyo support tu juu mimi kama vile sasa hivi nimereform. Okay, ningetaka kufanya kitu ningedo, ndio, lakini dakika ya mwisho sinajua ni death, si ndio? Nilionaje pala hizo stories za crime ni mbaya mbaya.
Mimi naomba tu gava ama mtu wote anawatch hii Gideon Show.
Okay, si not necessarily gava kwa sababu mimi sifanyi job na government, but ni ujumbe umepeana. Mi nafanya mambo yangu kama Gideon Onguso na wale followers wangu, mafans wangu na mtu yote tu, kama kuna msee wa gava atataka kusikia kwenye itamfikia asikie afanye kitu ni sawa, but sina mtu straight like tunaweza omba msaada kwake like gava, no.
Yeah, Gideon, yeah.
Hii si national TV, hii ni show yangu tu, ni yangu tu ya kuongea na wasee na kutafuta vile tutasaidiana to change life ya wasee wengine, to inspire.
Thank you.
So Kenya nilikuwa nauliza kwa msee si gava, kama msee wa gava atasikia ni sawa.
Yeah. Msetu wote, yeah.
Sasa hii tunaichukulia kwa wananchi, unaona, kwa wananchi na ina anything to do na government. Kwa mwananchi wa kawaida mwenye atakuwa touched na history yetu, aseme Bonny ako talented, amereform kutoka kwa crime, ako na kitu anaweza fanya. Ni kitu gani ungependa usaidike? Kwa sababu unajua at the end of the day utahitaji kitu ya kufanya, na kitu ya kufanya already uko nayo yenye uko nayo kwa hii muziki yako sana sana, ndio already ushasema umetoka kwa crime, uko kwa muziki, muziki umeingia, uko sasa, uko ndani, nimesikia umetoa audio moja, ngoma safi. Ni usaidizi gani unaweza omba? Hiyo ndio swali.
Okay. Mimi nitaomba kitu moja tu sana tu wenyewe. Kama kuna mtu ananiwatch tu video, nataka ngoma zangu zitoke video juu niko na message. Message. Wacha vile watu wanasemanga ati nililala nikaanza kuota sijui nikiimba. No, hiyo ni wakati pako. Lakini mimi nasemaje, ile kitu naweza do sahi, mimi naimbia to God.
Yeah,
Kama kuna mtu yuko mahali tu, ni hey, gospel, mimi napiga gospel, simbiagi madem.
uko na gospel.
Unaona? Yeah.
Okay, sawa, nimesikia. But wewe ni lover boy pia, so unaweza imbia madem pia moja.
Sana nilikuwa pusimeka nikidem days.
Sasa wacha nikuulize, tumeongea mambo ya usaidizi, uko na video unataka kutoa yenye wasee wako hapa nje wenye watasikia ndio huyu Bonny hapa.
Yeah, jaja.
So story yako ukuwe inspired nayo, ukuwe motivated nayo. Bonny ako hapa anahitaji usaidizi, anataka kusonga na industry na mambo ya muziki industry. So ako na ngoma ametoa ambayo mtaisikiza kwa hii video, ngoma yake ambayo ni audio, na ana plan kutoa video ya hiyo song. So anaomba usaidizi kutoka kwa hiyo njia ya kuweza kusonga mbele kama new coming artist upande wa kuimba, ndio aweze kujisimamia pia, aendelee na injili ya kusaidia na kuelimisha vijana wengine hapa nje. So Bonny, sasa mi nimekutafuta, una simu, una nini?
Yeah.
Saa hawa wase wangu hapa nje mwenye anataka kuona, atataka kuwasiliana na wewe,
Mimi labda tu mimi sijui sina sasa siwezi kudanganya, mimi sina tenje.
hauna tenje.
Sina tenje kabisa kabisa.
So Bonny, sasa namba umesema ukitaka kupatikana unaweza patikana wapi bro?
Yeah. Mimi namba mnaweza pata Mula Record.
Mula Records.
Mtampata kwa producer wangu anaitwa Vicky Jones.
Vicky Jones.
Juu mimi nilipotezanga tenje kabisa kabisa, sina tenje. Juu life nakaa unajua siwezi pata tenje ni nini.
Ni kweli bro, ni sawa.
Yeah.
Namba itakuwa hapo kwa screen. Mse wote mwenye utataka ku reach out Bonny Rapper tuweze kumsaidia kwa sababu ni upcoming artist, msee amereform, ako na story mzuri sana ya kuinspire vile umesikia na kumotivate. Saizi ni upcoming artist na anaimba gospel. Song yake mnaisikiza kwa hii show mtaisikiza na tutaangalia, we look forward tuweze kumsupport aweze kutoa video. So Kenyans, my fellow Kenyans, my fans, Watunguyas, tujaribu tusaidie huyu msee.
Bana jo.
That's the only way tunaweza saidiana kwa sababu anapenda muziki, yani muziki.
Hey jo, big up lad. Yo.
Kwa wale wasee mnapenda muziki. So ni msee wa gospel. Umesikia? So guys, let's do something tuweze kumsaidia. Namba yenye mnaweza mreach out iko hapo kwa screen ya producer wa kutoka Mura Records.
Kabisa. Yeah.
Thanks guys for today. Tunashukuru sana. Asanteni sana kwa kuwatch na keep on following, keep on subscribing na tuweze kuongea na kuweza kutalk, share, tuweze kumotivate. Bonny, ambia watu kitu.
Yake. We cheki dini hivi. Ile life na kwamba ni ngori, sasa ni corona. Mimi nitaambia tu kitu moja mazee. Kama kuna mtu mazee nili hurt ndio nini, lakini mazee forgiveness ni kitu ya must. Ukisoma Romans inasemaje, usipo ni forgive ama usipo forgive best yako, God naye atakuforgive. Mimi naambia kitu moja tu, ukicheki vile zetu nakipitia pola ako na toi ama mimi ombe mama aje. Usiongee ba kuhusu mtoto wa mtu, juu jui hiyo ni virus. Kama utaweza rekebisha huyo mtoi, like kama itakuja kukeja yako. Mimi naambia mama wote tu please, mkuwe faithful. Alafu mimi nizaambia kitu moja,
Chenyewe mimi kupatikana ilikuwa ni ngumu ama ni aje?
Wakitaka kunikill mabesi wa karibu wakaanza kunirun, but they were the most high akani keep safe, ndio maana mina imba wimbo poa nikimpraise azidi nipa God everywhere me go. Cheki wengi wamedai na bado niko hai usiku na mchana, wengine wananidis wanasema eti mimi ni msee wa kamote, napinga pepo za huku nikiwa show ya kwamba JC ndiyo ngao yangu, na bado wasikii hiyo shauri yo JC nipe sense nisiweze rudi back usiku na mchana mitazidi kukupraise, sitachoka kamwe, yani niko strong kama vile David alivyokuwa strong, strong, so strong, hey. Akashinda Goliatho. Baba, nakupenda wewe, ninaomba usiniache mimi niteseke hapa